Ni safi kwa damu yako kwako.
Tuombe. Mungu uliye hai, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, utupe tena jioni ya leo macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tupate kujua tumaini la wito ambalo umetuitia katika hekima ya Roho Mtakatifu, katika neema ya Roho Mtakatifu, katika nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Jifunue tena jioni ya leo katikati yetu kwa kila mmoja ambaye atasikia mafundisho haya. Neema yako na nguvu zako za vita zipate kumwatamia katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya neema ya maombi ambayo umeiachilia kwetu. Asante kwa ajili ya malaika wa vita ambao wako pamoja nasi katika kusanyiko hili. Asante Roho Mtakatifu uliyemtuma katikati yetu. Yeye ni mwalimu, anatufundisha tupate kujua namna ya kupigana vita katika ulimwengu wa roho na si katika ulimwengu wa kimwili, kwa damu ya Yesu Kristo. Uso wako uende pamoja nasi tunapoanza mpaka mwisho. Macho yako yatazame kusanyiko hili, uweza wako na nguvu zako e Bwana, kwa ajili ya kupigana na kupambana upande wetu. Nami e Bwana na kutukuza kwa ajili ya kiti cha enzi cha Yesu Kristo ambacho kiko kazini tangu tumeanza, kinapigana upande wetu na upande wa kila mmoja ambaye atatusikiliza baada ya mafundisho haya. Katika jina lako takatifu narudisha utukufu na heshima kwenye madhabahu yako. Ninaomba na kuamini na kupokea na kushukuru nikisema amen. Haleluya, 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 haleluya. Kwa wale ambao hatukuwa nao mwaka jana, semina yetu ni mwendelezo wa somo ambalo nililianza mwaka jana sikumaliza. Mwaka jana tulishughulikia uhalali alionao shetani kwenye maisha yako na wale unaowaombea. Na huyo shetani kuonekana kwake ni kwa sura na mfano wa nyoka. Kwa njia ya ndoto anaonekana, kwa maono. Maono huwa ni waziwazi. Ndoto umelala, maono hujalala, unaona waziwazi kabisa picha kama picha fulani. Kuonekana kwake ni kwa njia ya maono. Anaweza akaonekana akiwa na rangi tofauti tofauti. Anaweza akaonekana akiwa na kichwa zaidi ya kimoja. Anaweza akaonekana ni nyoka, baadaye akabadilika akawa mtu kabisa. Hii ni ndoto, huyu ni nyoka. Umeenda, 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 Mungu amekusaidia. Umeanza kupambana kwenye ndoto ile, umeanza kupambana, natumia damu ya Yesu, napambana na ujoka, napambana, napambana, ghafla nabadilika na kuwa mtu. Au umekutana naye kabisa, nyoka huyu hapa barabarani, anabadilika anakuwa mtu, ila atakuficha sura. Naongea na watu hapa. Okay. Kuonekana wazi wazi na kupotea wazi wazi na kuonekana na kumuua, na unaua mara kwa mara. Lakini kuna wakati kunakuwa na sauti ndani mwako ya kwamba nitakutana naye, nitamkuta mahali, nitamuona mahali. Yaani unakuwa unahisi namna hiyo, ndani mwako kuna kuhisi. Na nilikwambia huyu joka hayuko peke yake. Hayuko peke yake. Maana Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Alikuwa na malaika zake. Nyoka alikuwa na malaika zake, akapigana nao. Lakini Biblia inasema hawakushinda, na mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Amen.
Nyoka alikuwa na malaika zake wanaosema katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu Baba mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Alikuwa na malaika zake, lakini pia nilikusemesha mwaka jana, shetani ana wana, shetani ana uzao, shetani ana watoto. Tukaona wana wa majoka, tukaona uzao wa yule joka, tukaona kizazi cha nyoka, tukaona shina la yule joka. Wana wa nyoka, watoto wa joka, kizazi cha nyoka na shina la nyoka. Lakini pia tuliona nyoka ana jina la mtu, nyoka watu. Kama shetani ni nyoka, na watu wake huwa wanabadilika, wanakuwa majoka, na watoto wake wanakuwa majoka, na wanawake wanakuwa majoka, na lile shina linakuwa ni joka. Sasa huu ni ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Mahali tunapoelekea sasa, mahali tunapoelekea tangu tumeanza Jumapili kwa mwendelezo wa somo. Somo lina kichwa kinachosema tumia kiti cha enzi cha Yesu Kristo ulichopewa kikusaidie kupigana vita na viti vya enzi vya joka, kwenye mabano shetani, na watenda kazi wake aliyowapa kiti chake kufanya vita na maisha yako. Amewapa kiti chake au viti vyake kufanya vita na maisha yako kwa upana wake. Amen, amen. Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ile ya 13. Ufunuo sura ile ya 13 kuanzia ule mstari wa kwanza. Jana nimekupa ishara nyingi, leo kuna vitu vingi na kuwekea. Kesho sitafundisha, kesho nitaomba tu. Pe Yesu makofi ya shangwe. Lakini pia kesho naomba tuwe na mfungo wa dharura. Au tumeshaanza kwa lezi? Tunaanza kesho? Oh. Amen. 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 Okay, Ufunuo sura ile ya 13 kuanzia ule mstari wa kwanza. Tusome pamoja nami, angalia ubao wa mwalimu. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Haleluya, haleluya. Akapewa joka, akampa nguvu zake, kiti chake na uwezo mwingi. Mstari wa 5, nyoka amempa, nyoka ndiye ametoa, nyoka ndiye kampa. Hakuwa nazo ila nyoka kampa. Kumbuka tuna wana wa majoka, tuna kizazi cha nyoka, tuna shina la nyoka, tuna nyoka wa majina ya watu, nyoka mtu. Mstari wa 5, Biblia inaniambia naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Amepewa na yule joka mdomo wa kunenea, manake hakuwa na huo mdomo. Kwa hiyo ghafla huyu mtu Aliyepewa kile kiti anapewa na mdomo wa yule joka. Kwenye mabano Biblia inasema aliitwa Ibilisi Shetani, nyoka wa zamani. Ibilisi Shetani, nyoka wa zamani, audanganyaye ulimwengu wote, alitupwa katika nchi, akatupwa pamoja na malaika zake. Haleluya, haleluya. Tarudia mstari wa 5. Naye akapewa kinywa cha kunena, akawekewa mdomo mwingine, maneno makuu ya makufuru. Akapewa, amepewa hivyo, naendelea. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Ule uwezo wa kufanya kazi sio wa kwake, ni uwezo amepewa na yule joka. Kwa hiyo yeyote ambaye ana kiti cha enzi cha yule adui, mdomo sio wa kwake, kazi amepewa kazi ya kufanya. Kuna kazi wanapewa za kufanya. Kila kiti kina kazi za kazi zake. Amen, amen, amen. Akapewa kufanya kazi miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni. Hawa watu wana vinywa, ana kinywa cha yule joka, atatukana. Naongea na watu hapa, ana uwezo wa kutukana. Ngoja uone akianza kutukana. Akifunua kinywa chake anamtukana Mungu uliye naye, analitukana jina la Yesu lilopewa, anatukana na maskani, alafu anatukana na wakaao mbinguni. Naamini naongea na mtu hapa, umeanza sasa kujua. Kwenye familia nikikupa hii sifa utajua, kwenye mtaa utajua, kwenye vikundi mbalimbali tulivyo navyo utajua kwamba huyu sio mtu wa kawaida. Na mstari wa 7 unaniambia tena, akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Mgawanyo wake wa kazi, mgawanyo wa viti vyake. Nini maana ya kiti? Nitarudia tena. Maana ya kiti ni uongozi. Maana yake tuna kiongozi, huyo ni mtu. Maana nyingine ya kiti ni kutawala, lazima tuwe na mtawala, mtu. Maana nyingine ya kiti kumiliki, lazima mmiliki awepo, huyo ni mtu. Haijalishi umri wake, haijalishi hata kama ni mdogo, haijalishi. Maana nyingine ya kiti ni cheo kwa ngazi tofauti tofauti, cheo kwa ngazi tofauti tofauti. Amen, amen, amen. Leo ni siku ya tatu. Ninachotaka kukuwekea ndani mwako ni hili jambo. Viti vina majina na kazi zake tofauti tofauti. Viti vina majina na kazi zake tofauti tofauti. Na kazi zake tofauti tofauti. Kitabu cha Waebrania, naanza kukupa kwa mifano ya kibibilia. Nina mifano 7, natamani niimalize yote. Mfano wa kwanza, Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 16. Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 16. Naomba nianze na wa 15. Tuanze kusoma. Kwa kuwa hamna kuhani asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Bas, ongeza sauti kusoma. Bas, na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Hiki kiti kinaitwa kiti cha hiki, tunaambiwa tufanyeje? Tukikaribie. Ni kiti ambacho huwa kinapokea mahitaji tulio nayo.
Lakini ni kiti kinaweza kutoa, ni kiti kinaweza kukupa. Andika, usiniangalie usoni. Kinaitwa kiti cha neema. Tukikaribia kwa ujasiri bila hofu, sema amen. Kwenye hicho kiti Biblia inasema tunapewa rehema, alafu tunapata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Neema ya Mungu kwenye maisha yetu. Mungu anaweza akajibu maombi ambayo hata hatujamwambia ajibu. Biblia inasema atukuzwe Baba awezaye kufanya mambo makubwa mno na ya ajabu kuliko yote tuyaombayo, kwa kadri ya nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yetu. Kwenye hichi kiti kuna msaada. Kiti kinaweza kukusaidia wakati wa mahitaji. Umepata kama mambo mangapi hapa? Jambo la kwanza kinaitwa kiti cha neema. Jambo la pili, kwenye hicho kiti unapewa rehema. Jambo la tatu, kwenye hicho kiti unapata neema. Jambo la nne, kwenye hicho kiti unasaidiwa. Amen, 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 amen. Unasaidiwa. Kwa hiyo ukiwa na mahitaji yako ukamwambia Yesu, kumbe kuna kiti chako cha neema. Kupeleka mahitaji sio, kwa mfano nikileta box la maombi hapa, sisi tunamwambia Mungu asome yaliyomo. Amen. Sasa ni tofauti na hiki kiti. Hiki kiti unaenda na prayer point, Baba, kwenye hiki kiti chako cha neema naomba kinisaidie yafuatayo. Aache pombe. Naongea na watu hapa, aokoke. Hiki unasema, yani we lazima useme. Lazima useme. Na wakati wa kusema, sema mengi mengi. Nijenge gorofa. Naongea na watu hapa, hiki kiti nisaidie, sitaki umaskini. Andika mahitaji, hata kama utamaliza daftari zima, andika. Ninachotafuta kiti cha neema kipokee mahitaji na kikusaidie. Haleluya, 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 haleluya. Mfano wa pili, kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa 21. Mfano wa pili, Kutoka 25 mstari wa 21. Kutoka 25 mstari wa 21. Ni Musa huyu anaambiwa. Hai, tuanze kusoma. Weka kiti cha rehema juu ya hilo sanduku, kisha utie huo ushuhuda nitakaokupa ndani ya sanduku. Aha, endelea. Nami nitaonana nawe hapo na kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema, katikati ya hayo makerubi wawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli. Hivi huwa mna homework ya kusoma Biblia? Tafuta kitabu cha kusoma Biblia. Anzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Yani kila mwaka maliza Biblia. Kuna vitu vingi sana huna. Usipokuwa na mistari ya kutosha kukusaidia wakati wa vita ulio nao, utapiganaje sasa? Anayesoma neno la Mungu mara kwa mara na kuliweka moyoni, yani lisiondoke, yani unalitafakari linakaa, kiwango chake cha nguvu kinaongezeka, kiwango cha mamlaka kinaongezeka. Hatuwezi kufanana. Na kiwango chake cha kuomba kinaongezeka. Kiwango cha neno la Mungu ndani yako ni kiwango cha nguvu za Mungu zinazoongezeka, kwa sababu ndani ya neno kuna nguvu. Musa anaambiwa, nirudishie mstari wa 21. Utaenda ukaandike notes zako mwenyewe vizuri. Weka kiti cha rehema juu ya hilo sanduku. Anaambiwa weka kiti. Mwambie jirani yako weka kiti.
Aha, juu ya hilo sanduku, kisha utie huo ushuhuda nitakaokupa ndani yake. Mungu anamwagiza. Haya, kazi ya hicho kiti 22. Nami nitaonana nawe hapo. Kwa kumbe kwenye kiti Mungu huja kuonana na watu. Amen. Mungu anaonana na watu. Nitaonana na wewe hapo na kuzungumza nawe. Kwa nini ilibidi atafute kiti kinaitwa rehema? Anataka azungumze na Musa. Amen, amen, amen. Nitazungumza nawe pale nilipo juu ya kile kiti cha rehema, katikati ya hayo makerubi wawili walio juu ya sanduku la ushuhuda. Katika mambo yote nitakayokuagiza kwenye hicho kiti. Mungu alimpa maagizo kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa hiyo kwenye hicho kiti alipewa maagizo. Mfano wa tatu, kwenye kiti hicho alipewa maagizo. Kwenye hicho kiti alimsikia Mungu anazungumza naye. Kwenye hicho kiti alionana na Mungu ana kwa ana. Amen. Mfano wa tatu, kitabu cha Luka. Luka sura ile ya kwanza. Kitabu cha Luka sura ile ya kwanza, nianze na mstari wa 26. Luka sura ile ya kwanza, yes. Nianzie mstari wa 26. Kuna mfano mwingine hapa. Hapa ni kabla Yesu hajazaliwa, kabla ya mama yake hajachukua mimba. Hapa ni kabla. Ila hapo mbele haya mazungumzo yananiambia kitakachofuata baadaye. Amen. Mfano wangu wa tatu, tuanze kusoma. Mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariam. Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni salamu ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Daudi, atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna. Subiri kidogo, rudi mstari wa 33. Tuanze kusoma. No. Mstari wa 32. Tusome. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba. Weka pause. Mungu atampa nani? Kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Amepewa. Tuko sawa? Amepewa na Mungu kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Kazi yake ni nini? Mstari unaofuata. Atamiliki nyumba ya Yakobo. Ninachotafuta, kiti kina uwezo wa kumiliki nyumba. Atamiliki nyumba ya Yakobo. Unaweza ukamilikiwa wewe una habari. Umewekewa kiti siku nyingi, una maamuzi. Hivi hamjawahi kuona kwenye familia mtu anakuwa na maamuzi na nyumba nyingine ambayo si yake? Anatoa amri mpaka unajiuliza maswali, ni nini huyu mtu? Alafu anasema fulani usipomsikiliza unapatwa na jambo. Atamiliki nyumba, kazi ya hicho kiti, nyumba ya Yakobo hata milele. Yaani kwa muda mrefu, mnazaliwa mpaka mnakufa, kipo tu miaka na miaka. Na ufalme wake kwenye hicho kiti akapewa na ufalme, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mnajua kwamba shetani anaga jambo jipya.
Kila kitu anageuza geuza huku huku tu kwa sababu alianzia juu. Halo? Halo? Kumbe kuna viti vinaweza vikamiliki nyumba. Ukamilikiwa mpaka duka likamilikiwa na mtu mwingine. Si mnajua watu wa chuma ulete wanamiliki maduka ya wenzao? We unaweka, yeye anachukua. Unaishi kimaskini kwa muda mrefu. Mfano wa nne. Mfano wa nne. Mfano wa nne. Taongea habari za mfalme Herode. Kitabu cha Marko. Marko sura ya 6. Akina Herode wote ukiwafuatilia kwenye Biblia walikuwa na vitu vya kufanana. Walikuwa na vitu vigumu sana. Akina Herode wote. Kitabu cha Marko sura ya 6. Nianze na mstari wa 17. Marko 6 mstari wa 17. Hapana. Nimeanzia 17. Amen. Tuanze kusoma. Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemuoa. Weka pause kidogo. Kesi ilianzia hapa. Kwa nini Yohana alikamatwa akawekwa gerezani? Sababu ni mke Filipo anaitwa Herodia. Tuko sawa? Tuko sawa? Ngoja uone kinachoendelea. 18. Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Hiyo ndio sababu. Yohana alikuwa anamwambia neno zuri kabisa, tena kwa ushauri mzuri kabisa. Kwa nini wewe una mke wa nduguyo Filipo, na mke wa Filipo aliitwa Herodia? Sasa kuna mambo hapo hatuyaelewi sana. Kwa nini mke wa Filipo alihama kwa Filipo akaenda kwa Herode? Yohana anamwambia, wewe mbona si halali wala si sawa kuwa na mke wa nduguyo? Aha, waniambia mie. Kamata Yohana, weka gerezani. Kwani Yohana amemshauri vibaya? Kwani wewe uliowashauri umewashauri vibaya? Nini kimekupata? Subiri kidogo. Washauri wamewekwa na Mungu, lakini mwe mnaomba sana. Mstari unaofuata. Na yule Herodia akawa akimvizia, anamvizia Yohana, akataka kumuua asipate. Ehe. Maana Herode alimwogopa Yohana, akijua kuwa ni mtu wa haki mtakatifu, akamlinda. Na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana, naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha. Hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode, siku ya kuzaliwa kwake. Huu ni muda wa birthday party ya Herode. Sikiliza vizuri, muda wa birthday party ya Herode umefika. Tuko sawa waombaji? Tuanze tena hapo, tuanze kusoma. Hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode, siku ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedari na watu wenye cheo wa Galilaya, ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Aha. Akamwapia, lolote utakaloniomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohana Mbatizaji. Musa, jamani, kwenye kiti kuna maagizo. Akaomba nini? Akaomba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Wanaweza wakaomba chochote chochote. Sikiliza, wakiagiza nyama ya utumbo, huku Tanzania watu wanaoza matumbo. Kuzimu ikiagiza figo, figo zinafeli. Sema tukimkosa kwenye ajali Figo zitakufa. Akasema kichwa cha Yohana Mbatizaji. Na kuwekea pause, naendelea. Tuko sawa? Kwa nini huyu mama alipata hii mamlaka? Aliolewa na Herode. Yaani akawa mzinzi huku, kahaba huyu, akawa mke wa Herode. Kwa akazini na mwenyekiti. Akazini na mwenyekiti, na mwenyekiti ana mamlaka. Na ndani ya Herode kulikuwa na joka na kiti cha enzi cha nyoka. Halo. Uwe mwangalifu kwenye uzinzi wewe. Kuja unazini na mwenye viti. Haya. Lakini maajabu, kiliagizwa kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kwani Mungu alikuwa wapi kumpigania? Biblia inasema akapewa kufanya kazi yake miezi 42, afanye vita na watakatifu na kuwashinda. Hivi unafikiri kwa nini saa hizi tunashinda? Yesu hapa alikuwa bado hajapaa. Alikuwa hajaenda kutuketisha. Ndio maana ilibidi aseme, hawa nisipowaketisha pamoja nami adui atawaonea sana. Yesu alikuwa hajaenda, hajapaa bado, alikuwa hajaenda msalabani bado. Mimi nakwambia atukuzwe Baba. Sikiliza, kama walishatuagiza itakula kwao. Manake tutabadilisha. Aliagizwa figo zangu, inabadilika, zinaagizwa figo zake, ghafla zinakufa za kwake. Hebu tikisa tikisa mkono namna hii. Tikisa tena, sema power. Naendelea, sijamaliza. Mstari wa 25. Mstari wa 25. Aha. Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme yule mtoto, akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Tuendelee. Mfalme akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili ya vile viapo vyake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni hakutaka kumkatalia. Ala mfalme akatuma askari akaamuru kuleta kichwa. Mbona hamsomi kanisa? Mara mfalme akatuma askari akaamuru kuleta kichwa chake. Basi akaenda akamkata kichwa mle gerezani, akakileta kichwa chake katika kombe, akampa yule kijana, na yule kijana akampa. Sasa kichwa cha mtu anapeleka wapi? Unajua kubeba kichwa cha binadamu unahitaji moyo. Kulikuwa kuna mambo ya kiroho yanayoendelea. Halo? Ukikata kichwa cha mtu kinakuja kina breed. Jamani, Yohana alikufa kichwa kigumu, kifo kigumu. Twende. Aha. Mstari unaofuata. Tusome. Wanafunzi wake waliposikia habari walikwenda wakauchukua mwili wake wakamzika kaburini. Alizikwa bila kichwa. Umewahi kuaga mwili wa marehemu hauna kichwa? Oh. Ni maagizo tu. Wanaagiza tu. Mfano wa sita, mfano wa tano. Tusipoomba, watu wanaweza wakaagiza miguu ya mtu, viuno vya mtu kabisa, na vikachomoka kwenye ajali. Pata ajali ngumu. Si mnasikiaga lugha hii, kiti kimeongea? Mnasikiaga hizo lugha eh? Kiti kime, mlioko ofisini mnanielewa vizuri zaidi. Kiti kime. Haya, mfano wa sita. Matendo sura ya 12. Bado niko na Herode tu. Matendo sura ya 12, nianzie mstari wa kwanza.
Tusome. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu. Alinyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Anainuka mtu anakutendea mambo mabaya kazini, mabaya kwenye ndoa, mabaya kwenye ukoo, mabaya kwenye mtaa, anatenda mabaya tu. Naongea na mtu hapa. Akanyoosha mikono yake kuwatenda vibaya baadhi ya watu wa kanisa. Mstari unaofuata sio Matendo ngapi? Mbona umehama sana? Rudi Matendo 12. Umehama mno. Mstari wa pili. Amewatendea vibaya baadhi ya watu wa kanisa. Haya, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Hebu tuweke post kidogo. Bora na mchungaji hapa atanisaidia. Yakobo alikuwa ndugu yake Yohana Mbatizaji au? Mchungaji tafadhali. Hapana, okay. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Tuendelee. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Ngoja nikwambie, hiki kiti kinafanya vita na watakatifu tu, kinafanya vita na wanaompenda Yesu tu, kinafanya vita na wale waliobeba jina la Bwana tu. Mnanielewa sawa sawa? Haya. Na akiona ya kuwa imempendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari, wanne wanne wamlinde. Hivi huwa unasoma sawa sawa? Hawa ni askari wangapi? 16, wanne wanne wamlinde, vikosi vinne vya askari wanne wanne. Tuko sawa? Zaidi ya 16 nafikiri, si ndio? Vikosi ni vinne na kila kikosi kina askari wanne. 20, 16. Okay. Haya, twende. Wamlinde. Wamlinde akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa, niko hapa, likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Aha. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Aha. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chumba wa kuingilia, mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Sema amen. Wakatoka nje wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Aha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi, maana alikuwa amepangiwa kufa. Na alipokuwa akifikiri hayo, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili aliitwa Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipotambua sauti ya Petro, hakufungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu. Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake. Kwa nini unajua alisema ni malaika wake? Hawakuamini kama Nani Herode atamwachia. Maana alishawatendea baadhi watu wa kanisa mambo mabaya sana. Alimuua Yakobo kwa upanga, akamkamata na huyu. Na kuna historia nyingine huko nyuma, kuna kichwa cha Yohana. Halo? Wakamwambia una wazimu, lakini yake akaza sana. Akasema ya kwamba ndivyo hivyo, wakanena ni malaika wake. 16. Petro akafuliza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia wakamuona, wakastaajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema, kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine. Hata kulipopambazuka, askari wakaingiwa na fadhaa nyingi, amekuwaje Petro? Na Herode alipotafuta asimuone, aliwauliza wale walinzi, akaamuru wauawe. Kisha akatelemka kutoka Uyahudi kwenda Kaisaria, akakaa huko. Naye Herode alikuwa amewakasirikia sana watu wa Tiro na Sidoni, wakamwendea kwa nia moja, na wakiisha kufanya urafiki na Blasto mwenye kukitunza chumba cha mfalme cha kulalia, wakataka amani, kwa maana nchi yao ilipata riziki kwa nchi ya mfalme. Endelea. Basi siku moja, hapa tuanze wote kwa nguvu. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti chake cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana, rudia mara, rudia tena, mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu tukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Weka post kidogo. Mtumie huyu malaika kwenye maombi yako, atende sawa sawa na alivyotenda mahali hapa. Malaika wa Mungu aliingia kazini. Amen. Aliingia kazini, alimfuata akiwa amekaa kwenye kiti anatoa hotuba, akampiga. Hakumpa Mungu tukufu, akaliwa na chango. Chango ni wadudu. Huyu malaika wa Bwana kumbe alikuja amebeba na wadudu. Alikuja amembebea na wadudu, sijui alimwagia, wakamtafuna, roho yake ikatoka, akatokwa na roho. Hivi mnajua kwamba yeyote aliye na kiti cha enzi ya shetani kazi yake ni moja tu, ni kuua. Kama wameshaua namna hii, si wafe? Kuna wakati Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi akiwa wa kiume afe. Kwa nini? Biblia inasema apigwe kwa mawe. Yaani kwa wachawi wa kiume, waganga wa kiume, Biblia imewaandikia wapigwe kwa mawe mpaka kufa. Damu yao itakuwa juu ya vichwa vyao wenyewe. Sema nimeelewa. Mgeukie jirani yako mwambie, ukiwa unaomba wewe unajiongeza. Baada ya Herode kufa, nini kilifuata? Mstari unaofuata. Sema tena. Sema tena. Lilishindikana kuenea na kuzidi kwa sababu ya Herode. Naona matokeo hayo. Roho ya mpinga Kristo imekaba ukoo mzima. Kuna mtu amekalia kiti cha adui. Haiwezekani. Kwa nini neno la Mungu alienei? Kwa nini alizidi? Ni lugha za ulimwengu wa roho. Amen. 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 Mstari wa 25. Na Barnaba na Sauli walipokwisha kutimiza huduma yao, wakarejea kutoka Yerusalemu, wakamchukua pamoja nao Yohana aitwaye Marko. Hapa kulikuwa kuna waombaji wa makundi mawili, ila wanaomba kwa mikakati.
Kundi la kwanza walikuwa wanamwombea Petro, sawa eh? Kundi la pili ambao alikuwa ndani ya lile kundi wako kando, alikuwa anaitwa Barnaba na Sauli. Wameng'ang'ana na kiti cha enzi cha Herode. Sema amina. Sema amina. Biblia inasema walipokwisha huduma, kutimiza huduma yao, wakarejea kutoka Yerusalemu. Tusipoomba haya mambo ni ulimwengu wa roho. Mfano wa sita, bado kidogo nitaingia kuomba. Mfano wa sita. Mfano wa sita, Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 8 mpaka wa 11, mistari mitatu tu. Wafalme wa Kwanza 16 mstari ule wa 8 mpaka wa 11. Ujipange, kesho tunaomba sana hapa. Amen. Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 8. Katika mwaka wa 26 wa Asa mfalme wa Yuda, Ela mwana wa Baasha alianza kutawala juu ya Israeli huko Tirza. Akatawala miaka miwili. Na mtumwa wake Zimri, jemedali wa nusu ya magari yake, akamfanyia fitina, sema fitina, alipokuwa Tirza, akinywa hata kulewa nyumbani mwa Alisa aliyekuwa juu ya nyumba huko Tirza. Zimri akaingia akampiga akamuua. Katika mwaka wa 27 wa Asa mfalme wa Yuda akatawala mahali pake. Ikawa alipoanza kutawala, mara alipoketi juu ya kiti chake cha enzi, akawaua nyumba yote ya Baasha. Umeona haya mambo? Alipokaa kwenye kiti akaanza kufanya nini? Akaanza kuua. Alipoketi juu ya kiti cha enzi akawaua nyumba yote ya Baasha. Hakumwachia mwanamume yeyote wa jamaa zake wala rafiki zake. Aliua mpaka rafiki yako. Mfano wa saba, kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 12. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 12. Huo ni mfano wangu wa saba, na wa mwisho nitakupa mstari wa toba. Biblia ni tamu sana kuisoma kwa sababu nazungumza na wanajeshi wenzangu hapa, nazungumza na watu hapa. Tusome. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika haya: ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Ni Pergamo wanapewa taarifa. Kanisa la Pergamo wamepelekewa taarifa, na hii taarifa huyu mjumbe anasema aliyenituma nije niseme nanyi anao upanga mkali, la kwanza, wenye makali kuwili, yani upanga umenolewa huku na huku, sema naelewa. Kwa mfano ukaingia na huu upanga kazini wenye makali kuwili, ukiuweka ndani yao utakata huku utakata na huku. Yaani maombi ya vita lazima tupigane vita. Maombi ya vita lazima tuwe na hasira ya vita. Vitani kuna mambo mawili tu, ama zangu ama. Mstari wa 13. Najua, hem tusome. Najua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani, nawe unalishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu. Hapo akaapo. Kiti ni cha shetani. Shetani alipokaa kwenye kiti akafa Antipa. Kwa nini kwenye ule usharika hakukuwa na waombaji wanaomwombea Antipa? Tena ni shahidi wa Mungu mwaminifu. Biblia inatuambia kiliwekwa makusudi kwa ajili ya Antipa tu, ashughulikiwe Antipa.
Yeye anaongoza maombi, yeye anaombea ombea, yeye hivi na hivi. Sasa sikiliza, usiogope. Aliyeko ndani yetu ana nguvu kuliko wao. Kiti tulichokalia ni cha mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, hodari wa vita. Biblia inasema hodari wa vita. Manake hakuna vita hatutashinda. Biblia inasema yeye ashindaye nitampa kuketi katika kiti changu cha enzi. Manake pambana, pambana, pambana. Hicho kiti tumepewa ili tupambane. Amen, amen, amen. Mstari wangu wa toba, Matendo sura ya 3 mstari wa 19. Tutaomba kwa kifupi sana kwa sababu ya muda. Ukiwa umeshika bahasha, ndani ya bahasha kuna majina yale na sadaka. Amina, amina, amina. Matendo 3 mstari wa 19, Biblia inasema 3:19, sio 9. 3:19. Tubuni basi. Hebu soma huu mstari. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kuna toba ambayo tukiifanya hiyo toba zitakuja nyakati za furaha, nyakati za kuburudishwa. Mbona tuna nyakati za kulia tu? Mbona tuna nyakati za huzuni tu? Mbona tuna nyakati ambazo hazina vicheko? Mbona tuna nyakati za maombolezo tu? Viti vyao tusipovishughulikia na hao waliopewa wakaketi juu yake, hatutakuwa na nyakati zenye salama. Mmekiona kiti cha Herode, kanisa alikupumua. Watumishi wa Mungu walikuwa hawana furaha. Anafanya afanyavyo, ni lazima kishughulikiwe tu, hakuna namna. Amen. Na jana tumewashusha, jana tumeomba, na hayo maombi Baba aliyapokea na amejibu kama tulivyoomba na zaidi ya tulivyoomba. Mimi nakwambia nina uhakika sana na ninachoongea. Kama wanafikiri tunapoteza muda, hatupotezi muda hapa. Hapa duniani tumekuja kikazi. Tukimaliza kazi tutaenda kutoa ripoti ya kazi. Lakini hatufi kabla ya majira ya Bwana. Sema kwa jina la Yesu, sitakufa kabla ya majira ya Bwana. Sitakufa kabla sijamaliza kazi. Sitakufa vifo vya kutengenezwa na wachawi na waganga na washirikina, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tumeona wote waliokalia viti vya enzi walivyopewa na joka wameua tu. Hakuna amani, hakuna furaha. Injili haiendi, injili haisogei. Familia wako pale pale miaka na miaka. Au tunakuwa na watu ukimaliza kuhubiri neno kila kitu kichwani hamna, yani kama vile kuna mtu alishika duster amefuta. Tusimame sasa. Kabla ya kusimama, wangapi hawana bahasha? Kaa kwanza. Bahasha. Bahasha za sadaka. Wahudumu tafadhali. Tutafanya toba. Baada ya toba tutaingia kazini na upanga mkali ukatao kuwili. Amen. Alafu tutamwagiza yule malaika aliyeenda kwenye kiti cha enzi cha Herode aende kwenye hivyo viti. Huyu malaika kazi yake alituma kuja kumuua Herode. Kwenye madhabahu ya Mungu yale majeshi ya vita yana kazi tofauti tofauti. Huyu ni mmoja wa malaika wa Mungu ambaye kazi yake ndiyo hiyo. Hiyo ndio kazi yake. Yule aliyetoka kwenye kanisa la Pergamo, yeye alimwambia aliyenituma anaopanga ukatao kuwili. Hiyo ndio kazi yake. Kwa kuna malaika ambao kazi yao ni kushika panga zikatazo kuwili. Kuna malaika kazi zao wamepewa kuwaendea wenye viti, kuwapiga, kuwamwagia wadudu na kutoa roho zao nje. Naongea lugha ngumu kweli, lakini sina namna, ni neno la Mungu.
Mchawi unafikiri ni mtu wa kawaida? Mshirikina si mtu wa kawaida. Biblia inasema shetani alikuwa muuaji tangu mwanzo. Anazo nguvu za mauti, anazo. Okay, kama tayari tusimame. Tusimame. Nitaimba wimbo Hakuna Mungu Kama Wewe, ule wa kuabudu. Hakuna Mungu kama wewe. Shusha kii kidogo ya. Atatuimbishia mpiga keyboard.
Oh, hakuna Mungu kama
Imba kutoka ndani.
wewe, hakuna
Kama wewe, hakuna
kama
wewe,
hakuna,
hakuna Mungu kama wewe.
hakuna Mungu kama wewe,
Fumba macho yako mwabudu Bwana. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
Hakuna
hakuna
kama wewe,
hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mfalme kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna mfalme kama wewe, hakuna mfalme kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe, wewe tu ndiwe utoshaye, wewe tu utoshaye, wewe tu ndiwe utoshaye, wewe tu Bwana ndiwe utoshaye, wewe tu ndiwe Baba yetu, wewe tu Baba yetu, wewe tu ndiwe Baba yetu, wewe tu ndiwe Baba yetu, wewe tu ndiwe Baba yetu, wewe tu Baba yetu, wewe tu ndiwe Baba yetu, wewe tu Baba yetu, wewe tu ndiwe kiongozi, wewe tu kiongozi, Panda kidogo nafikiri. Alibeba dhambi zangu kwa gharama ya mauti.
Oh, alibeba dhambi zetu. Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti.
Alilipa
Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti. Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa
Imba, imba,
kwa gharama, kwa gharama. Alilipa,
alilipa, imba,
deni zangu kwa gharama ya mauti.
alibeba,
Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti.
kwa gharama, alibeba
Alibeba deni zangu kwa gharama ya mauti.
kwa gharama,
Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Msamaha, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Msamaha, msamaha
Ongeza sauti ya kunyenyekea. Tupige magoti tuombe toba. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Baba wa rehema, naomba rehema, naomba msamaha mbele ya madhabahu yako ya leo, jioni ya leo, naomba unisamehe kwa kila dhambi niliyoitenda, kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kunena, kwa kutenda.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Baba wa rehema, naomba rehema, naomba msamaha na madhabahu yako siku ya leo, jioni ya leo, naomba unisamehe kwa kila dhambi niliyoitenda, kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda.
Kupitia dhambi hiyo, shetani amepata uhalali, ameinua kiti chake cha enzi, ameketisha watu wake, wamebeba roho ya mauti kwa ajili ya maisha yangu. Natubia uovu, natubia dhambi niliyozaliwa nayo, dhambi ya baba, dhambi ya mama. Natubia uovu wangu, njia zangu mbaya nilizozitenda. Damu yako Bwana inisafishe tena.
Mwili wangu, moyo wangu, nafsi yangu katika ulimwengu wa roho, ili shetani akose uhalali wa kunitesa namna hii kwa miaka mingi. Naomba rehema, naomba msamaha, naomba rehema, naomba msamaha. Haya, endelea, endelea Baba, katika jina la Yesu. Robo shekerebosaka, nasogea madhabahuni kwako, naitazama madhabahu hii na madhabahu ya mbinguni kupitia damu ya Yesu, pamoja na kusanyiko la watu hawa na wale watakaotusikiliza baadaye.
Rehema zako, rehema zako, saidia kazi zako, vizazi vyote, rehema zako, rehema zako, e Bwana,
Ninatubu e Bwana, viti vya enzi vya shetani vimepata uhalali kwenye maisha ya mama yule, maisha ya baba yule. Kuna viti vya enzi vya wachawi, waganga, washirikina, wazee wa mila, wazee wa ukoo, wengine wanatokea kwenye familia za kichifu, za kitemi.
samehe,
Mzee wa mila anapokufa au kiongozi anakufa, hicho kiti kinaendelea kuhama kizazi baada ya kizazi, na baadhi yao ni wazazi wao, baadhi yao ni watoto wao, baadhi yao ni kaka zao. Wengine wanatoka familia ambazo zina waganga wa kienyeji ndani yake, zina wachawi ndani yake, zina washirikina ndani yake. Popote e Bwana, tunatubu jioni ya leo juu ya dhambi tuzitendazo. Tumeenda kinyume na sheria zako, tumeabudu mizimu, tumeisujudia, tumeinamia matendo mabaya, kuiabudu mizimu, kuiabudu miungu. Wengine walienda kutibiwa kwa waganga wa kienyeji zaidi ya mmoja. Huyu mtu ana mashambulizi zaidi ya kiti kimoja, maisha yake, watoto wake, familia yake, ardhi yake, uchumi wake. Damu yako Bwana bado inatakasa mpaka leo. Tunatubu, tunatubu, tunatubu kwa habari ya ibada za mila. Walichinja ng'ombe, walichinja mbuzi, walichinja kondoo, walichinja kuku, walitoa sadaka za damu ya watu, sadaka za damu ya ng'ombe, sadaka ya damu ya mbuzi, sadaka ya damu ya kondoo. Hicho kiti kinaimarishwa kwa sadaka, kinaimarishwa kwa ibada. Turehemu e Bwana, turehemu e Bwana, turehemu e Bwana, tusamehe Bwana. Katika ulimwengu wa roho, adui ameweka kiti chake cha mauti juu ya watu hawa, juu ya maisha yao, juu ya ndoa zao, juu ya uchumi wao, juu ya kazi zao. Robo shekerebo sira yanda robo kori anderebosa. Sikia kuomba kwetu, sikia maombi yetu, sikia kunena kwetu, sikia Mungu wa rehema, sikia Baba, sikia Baba. Wengine wana mzigo na makanisa yao, wengine wana mzigo na watoto wao, wengine wana mzigo na ndoa zao, wengine wana mzigo na taifa hili. Katika ulimwengu wa roho, katika damu ya Yesu, tumeona ya kuwa kila aliyekalia kiti cha enzi cha yule joka anaua, anaua tu. Watu wanakufa, watu wanakufa, miili ya watu, mioyo ya watu. Oh, tumeona Yohana kichwa chake kiliagizwa tu. Turehemu e Bwana, turehemu e Bwana, turehemu e Bwana, turehemu e Bwana, tusamehe Bwana, tutetee Bwana, pigana upande wetu katika ulimwengu wa roho. Yandelelebosakaraba, yandelelebosekerebosa. Haya, achilia majeshi ya vita, achilia wale malaika wa Bwana wa vita washikao panga zikatazo kuwili, waambie waende kwenye hivyo viti, waende kwenye hivyo viti, waende kwenye hivyo viti, ndani ya malango ya familia, ndani ya watoto wetu, katika ulimwengu wa roho. Majeshi ya vita ya Bwana wa majeshi yashikayo panga zikatazo kuwili, waambie waingie kazini. Majeshi ya vita ya Bwana yanayobeba panga zikatazo kuwili, hii ni saa ya vita. Waende kwenye hivyo viti vyote vya enzi vya wachawi, vya waganga, washirikina, akina Herode walioko kwenye familia, akina Herode walioko kazini, akina Herode walioko kwenye mtaa, akina Herode walioko kwenye ukoo, akina Herode walioko kanisani. Baba, majeshi ya vita yaende kwa akina Herode. Huo upanga unakata kuwili, ingiza ndani yao, ingiza ndani ya shingo zao.
Rapaindi likandea rapapa rakoshita rakainda maita rekekela pa apindiri kandara bakaya apainde paya opondiri mandara bakara yenderebosha. Viti vya enzi vya wachawi, vya waganga, washirikina, wazee wa ukoo, wazee wa mila, rapo rapa yekereboshanda akikikikilapa akaka akikikaka okokori andira apainde paida apandara bako rabo shekerebo ribo shandarabako yenderebo shapa yandimaita yandemeita pa yandimaita karaba yamanderebeko mtaa kwa mtaa, kabila kwa kabila, ofisi kwa ofisi, kiti kwa kiti, eneo kwa eneo, baharini, njia panda, kwenye ardhi, kwenye jua, kwenye mwezi, kwenye nyota. Na hivyo viti vimekamata watoto wako, vimekamata ndoa yako, vimekamata maisha yako, vimekamata kazi yako, vimekamata wito wako, vinazuia wasiokoke, vinazuia wasibadilike, vinazuia kazi ya Bwana, kinazuia injili. Oriandarabashaya. Malaika washikao panga wako kazini. Tembea nao, tembea nao, tembea nao, tembea nao kwenye familia. Pita, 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 pita kwa huyo mganga, pita kwa huyo mchawi, pita kwa huyo mganga, kwenye huo mtaa, kwenye familia, kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa mama, alikoolewa, alikooa, akina Herode wanachinjwa, wanakatwa, wanauawa, wanachinjwa, wanakatwa, wanauawa, wachawi wa kike, wachawi wa kiume, waganga wa kike, waganga wa kiume, aliye mtoto, aliye kijana, aliye binti, aliye mzee, rapapapapapa, popopopopopo, rikikikikika, kaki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 ka, akiki akaka, akikikikakakaka, akakakakikekekeke, okokokikaka, akainda, akederebosha, ikiririboshe, ikiririboshanda, akirienderebeko, akiriende, akiriende, akirianda, akirioshika, ekendi makapa, ekendi magapa, ekendi makopa, akaraba, ekoramashapa, ekerebekokonda, akikikikika, akaka, akikekeke, opo, akiki, akandarabako. Upanga ukatao kuwili uko ndani yake, uko ndani ya tumbo lake, uko ndani ya figo zake, uko ndani ya kichwa chake, uko ndani ya mdomo wake, uko ndani ya kiti chake cha enzi, uko ndani ya hilo joka, hilo joka, wana wa majoka, watoto wa majoka, kizazi cha nyoka, shina la joka, wasaidizi wake, labo rabayanda, rabayanda, labayanda, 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 morianda rabakayanda rebosa. Moko shekerebosata makikirinda rabakaya rapokorianda rabasaya. Ayachilia yule malaika wa vita, malaika wa Bwana. Biblia inasema malaika wa Mungu alienda kwenye kiti cha Herode akampiga. Mwambie huyo malaika ingia kazini, akapige. Akampiga Herode, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Akampiga Herode, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Omba kwa kujiongeza. Akampiga Herode, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Apige wachawi, apige waganga, apige washirikina, apige akina Herode, apige, piga, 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 piga kwenye mtaa, piga kwenye ukoo, pita kazini, shuleni kwa watoto, pita. Malaika wa Mungu ameingia kazini, anapiga. Mwambie piga, piga, piga. Herode alipigwa. Saa ya Herode kufa imefika. Saa ya wachawi kufa imefika. Saa ya waganga kufa imefika. Waliokalia kiti cha joka kwenye malango ya familia, kwa baba, kwa mama, alikoolewa, alikooa. Herode hakuwa peke yake, alikuwa na mke wa Filipo, alikuwa na mtoto wa Filipo. Wakaagiza kichwa cha Yohana Mbatizaji. Omba Labaraba rikorobosanda, labaraba shenderebekoria, labaraba kikirikandela, labaraba yondorobosa, yekikiriandarabako, yendiriama, yendirienda, yendiriasama, rabo raba. Alipigwa na malaika wa Mungu, akaliwa na chango. Chango ni wadudu. Alipigwa na malaika wa Mungu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Alipigwa na malaika wa Mungu, akaliwa na chango, akatokwa na roho. Alipigwa na malaika wa Mungu, akaliwa na chango, akatokwa na roho yake ya karaboshanda. Saa imefika, saa imefika, saa imefika. Bwana wa majeshi ameingia mjini. Bwana wa majeshi ameingia kwenye familia. Bwana wa majeshi ameingia kwenye ukoo. Bwana wa majeshi ameingia kazini. Bwana wa majeshi ameingia kwenye biashara yako. Bwana wa majeshi ameingia kupigana vita ya viti vya enzi vinavyoachilia mauti kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya kanisa. Watu wa kanisa, watu wa Mungu, kinafanya vita na watakatifu. Rabo shanda rabashaya. Ndio, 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 ndio. Simama, kamata bahasha yako. Robo shekerebosaya, robo yandiri mandara, yanderebo shekelapa, ya maitarabakori yandira, rabo shekerebosa, kariandarabashaya. Oh. Sema Baba, Bwana Yesu, Bwana wa mabwana, hodari wa vita, natamka neno hili tena, nimeketishwa na wewe juu sana katika ulimwengu wa roho, pamoja nawe kwenye kiti chako. Niko juu ya viti vyote vya enzi vya joka, wana wa majoka, kizazi cha joka, watoto wa joka, sasa na kazi zao walizopewa na nguvu zao walizopewa na uwezo waliopewa na utawala waliopewa na cheo walichopewa na uongozi aliopewa na kazi alizopewa na utawala aliopewa, kuanzia sasa kiti cha enzi cha mwana kondoo na kiagiza, pambana nao, pigana nao, pambana, pigana. Aya, kisemeshe kiti, kisemeshe kiti. Kiti cha enzi cha mwana kondoo, nisaidie. Pambana, pigana, pambana, pigana na viti vya enzi vyote vya wachawi, vya huyo joka, vya washirikina, vya huyo joka, vya wanga, vya huyo joka walivyopewa. Kiambie, pigana, pigana, pambana, pigana, pigana, pambana na wale ambao nimewaandika kwenye hii bahasha. Mwambie Baba,
Kwa jina la Yesu, kiambie hicho kiti cha enzi, kiti cha enzi, kiti cha enzi cha mzee wa siku kiinuke jioni ya leo, kiinuke jioni ya leo kupambana na viti vya enzi vya wachawi, vya waganga, washirikina, wataabishaji na huyo joka na vita vyake na kile alichoingiza kwenye maisha yako.
kiambie, pigana
Kiti cha enzi cha mzee wa siku Yesu Kristo, ingia kazini, ingia kazini, ingia kazini, ingia kazini, fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita, pigana nao, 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 piga, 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 piga kwa jina la Yesu.
na wachawi na waganga, washirikina, wapiga ramli, wasema nyota, Herode wa maisha yako, Herode wa watoto, Herode wa kanisa, Herode kazini, wachawi, waganga, washirikina, huyo joka, mamlaka yake, utawala, vinapigana.
Hao wanapigwa, viti vyao vinapigwa, viti vyao vinapigwa kwenye mtaa, kwenye ukoo, kwenye familia, vinapigwa, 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 vinapigika, vinapigika kwa jina la Yesu.
Pigana, pigana, pigana.
Ropokolia.
Pokea sifa na utukufu, heshima na uweza. Nimesema na watoto wako kwa sehemu, Ninaona nguvu zako zimewatamia. Hizi nguvu ziongezeke. Wakifika nyumbani waendelee kuomba. Huu ni mtaji wa maombi ya vita kwao. Umewapa elimu na maarifa ya kimbingu. Pokea utukufu, pokea utukufu Yesu, pokea utukufu Simba wa kabila la Yuda, pokea utukufu Mfalme wa falme, pokea utukufu hodari wa vita kwa sadaka walizobeba. E Baba, ninakuomba pasitulie, pasitulie kuanzia sasa. Kiti chako kisitulie, kipigane, kipambane mchana na usiku juu ya viti vyote vya enzi vya wachawi, vya washirikina, wanga wote, wazee wa mila, malango ya familia kwenye hilo kabila. Kiti chako kimsaidie, kitusaidie kupigana vita mchana na usiku. Pasitulie e Bwana mpaka matokeo yamepatikana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpe Yesu makofi ya shangwe.